Na nataka niseme nikiwa nimeshikilia hii Biblia, hamna siku mimi Sifuna kama katibu mkuu wa chama, hakuna siku Baba Raila Amolo Odinga alisema ataunga mkono William Ruto kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Alituambia tuandae chama kwa ajili ya uchaguzi huo. Alituambia kwa sababu William Ruto alipenya kuingia katika uongozi na chini ya kura 200,000 baada ya yeye kupoteza uungwaji mkono Kenya nzima. Ilikuwa ni fursa safi sana ya chama cha ODM kuunda serikali. Akatuambia iwapo tu tutashikilia yale maadili yetu, iwapo tutashikilia tu zile kura ambazo tulipata mwaka 2022, William Ruto hana nafasi ya kurudi katika uongozi. Baba alikuwa mwanademokrasia, alikuwa anaamini kwamba kiongozi ambaye ameingia kupitia kura atolewe kupitia kura. Na ndio kwa maana wakati ambapo Gen Z walipoingia barabarani, baba alisema tutamsaidia huyu jamaa afike 2027 ili tupate fursa ya kumtoa kupitia debe.
Haya, weka chini.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Weka chini Biblia sasa basi.
Weka chini mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Sifuna.
Labda kaka Okumu, ni muhimu vile vile tumkumbushe msikilizaji kwamba mazungumzo haya ama mahojiano haya yanapeperushwa vile vile moja kwa moja kupitia Berur FM ambayo bila shaka ni idhaa yetu ya jamii zetu kutoka eneo la Bonde la Ufa.
Radio ni nyingi bwana. Radio ni nyingi, mtu asitutishe.
Kwa hivyo
In fact leo nafanya radio tupu. Tutaingia Berur tukimaliza hapa. Radio ni nyingi bana, mtu asije akafikiria ati kwa sababu anatufungia yake ati hatuwezi kuzungumza haya mambo.
Mheshimiwa Sifuna, turudi kwa maneno ambayo umeyasema wakati umeinua Biblia.
Naam.
Kuna wale wanahisi kwamba wewe ulipinga hata broad based ambayo baba aliunga mkono, aliweza kuhusika katika kuibuni ile broad based, na kwamba ulikuwepo wakati wa kutiwa sahihi kwa ule mkataba wa ushirikiano kati ya UDA na ODM, lakini uliendelea kuonekana kuwa uncomfortable na mkataba mzima.
Naam. Naam.
Sasa kwamba wanahisi kwamba utundu wako katika quotes ile ama utoro wako ulianza hata wakati baba alikuwa hai.
Wacha nikuelezee kwa nini hawa ambao wanasema hayo wamekosea. Unajua shida ilitokea wakati ambapo watu walivuka mipaka. Nimewaelezea kwamba baba alisema tuweze kushikilia hii serikali ifike mwaka wa 2027 wakati ambapo kutakuwa kuna uchaguzi. Lakini wale walioingia kwenye broad based ndio wakaonekana kazi yao ni kuenda kusema ya kwamba tutaenda hata beyond 2027. Hiyo ndio ilikuwa objection yangu peke yake. Kwa sababu Mheshimiwa Raila alivyotuelezea the reason why tulikuwa tusaidie serikali ifike 2027, na nimesema nikiwa nimeshika Biblia, ni kwamba baba kama mwanademokrasia alikuwa anatuambia afadhali rais mbaya ambaye amechaguliwa na watu kushinda amiri jeshi ambaye amejiweka pale mamlakani kupitia mtutu wa bunduki. Mnanielewa? Kwa sababu hii katiba, unajua baba alikuwa mwanademokrasia.
Mpaka hapo tuko sawa, naam.
Hii katiba ambayo tunayo kwa sasa tulipigania, watu wengi sana walipoteza maisha yao kwa sababu ya katiba hii. Wakati ambapo una amiri jeshi ama mwanajeshi amechukua usukani, hiyo katiba mnaweka kando kwanza.
Naam. Yes.
Hizi asasi zote za kidemokrasia ikiwemo bunge, ikiwemo mahakama, zote zinatupiliwa mbali. Nyinyi mnajua hiyo. Baba akatuambia that is a situation that we cannot countenance. Manake tukirudi kule ambapo tulipokuwa, kukuja tena kuwa na nchi ambayo iko huru na demokrasia kama sasa sio jambo rahisi.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
Sasa mashida zangu zilianza wakati ambapo tulikuwa tunakumbusha hawa ndugu zetu kwamba munapitiliza. Ilikuwa ikomee hapa 2027 ili sisi tujiandae kama wanachama wa ODM kuingia kwenye uchaguzi. Kwa nini mnaimba mambo ya two term? Hakuna siku ndugu yangu, hakuna siku, kwa sababu mimi nimekuwa katika hii mikutano ya hivi vitengo vya chama ambavyo vinatoa maamuzi.
Naam.
Mimi ndio mwenye kuandika taarifa zote ambazo nasoma. Mimi ndio mwenye kusoma hizo taarifa. Hakuna taarifa hata moja. There is no single resolution ya chama cha ODM ya kumuunga William Ruto mwaka 2027. Kwa hivyo makosa yangu yako wapi? Number 2, wanasema nilikuwepo wakati wa kuandika MOU. Si kuwepo wakati wa kuandika MOU, niliandika hiyo MOU.
Wewe mwenyewe ndio uliandika?
Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe.
Naam.
Na nitawapa ile background ya hii MOU.
Okay.
Wakati baba amemaliza inaitwaje ile kampeni yake ya AU. Aliporudi wamepanga hila, ndege yake itue directly kule Mombasa kwenye ikulu. Anafika kule kwenye ikulu anakuta wameandaa mkataba fulani kati ya chama cha UDA na ODM.
Naam.
Baba akawaambia, na amesema hii story yeye mwenyewe, na Wakati wowote ndugu yangu, ukisikia story ambayo nakuambia inahitaji nishike Biblia uniambie. Wakati wowote, wakati wowote. So acha niendelee.
Kabla endelee, Okumu, itabidi pia kwa sababu Junet najua atakuja hapa, tutafute Quran mapema.
Lazima muweke Quran hapa. Lazima Quran iwe hapa. Kila mtu azungumze na kitabu chake.
Okay, all right.
Sasa wakati baba ametoka AU, ameenda pale amekuta mkataba, akawaambia this is not my style. Mimi siwezi kufanya uamuzi pasi na kuzungumza na wafuasi wangu.
Naam.
Akatoka pale akatangaza kwamba atafanya mikutano na wafuasi wa chama cha ODM ili kujua kama watamuunga mkono iwapo ataweka mkataba wowote wa aina yoyote na wa aina gani na chama cha UDA.
Okay.
Ulimuona amefanya mikutano Pwani, akafanya kila mahali, akakuja tukamalizia hapa Nairobi. Baba mwenyewe alipotoka katika baadhi ya hizo mikutano alikuja akatuambia, na hii ni kitu ambacho alikuwa anasema mbele yetu sisi wote, akatuambia kwamba anajua wale ambao walimwambia ukweli kutoka moyoni, wale ambao wanamuogopa, wale ambao wanataka kumpatronize, wale ambao hawataki kumkasirisha. Kuna wale kama kwa mfano alitoa mfano wa lile eneo la Pwani.
Naam.
Akasema kati ya mikutano ambayo alifanya Kilifi, Mombasa na Kwale, wale ambao walizungumza mioyo yao wazi ni wana Kwale. Akasema Mombasa aliona walikuwa wamewekwa kumfurahisha. Yeye mwenyewe maneno yake haya. Sasa baada ya hiyo akafanya hiyo mikutano akamaliza. Tulifanya mkutano mwingine wa Central Committee kule Kisumu usiku wa kuamkia ule mkutano mkubwa ambao tulifanya Busia. Akatuelezea kwamba sasa baada ya kuzungumza na wananchi ameweka wale technocrats watengeneze mkataba ya MOU na UDA ku guide hii relationship.
Yes.
Na iweke kipaumbele masuala muhimu ambaye ODM inasimamia. Akawaambia baada ya kukamilisha ile drafting ya huo mkataba, mpeeni Sifuna asome.
Okay.
Kimya kikaingia kwenye mkutano jinsi ambavyo kimeingia hapa. Wale wakora, Ngoja nitakuelezea kwa nini kulikuwa na kimya.
Mbona kulikuwa na kimya? Twende.
Wale wakora wakajua hapo ni ngori.
Kumeumana.
Sifuna hataweka mambo ile sisi tunataka. Wakaanza kumwambia baba, oh, badala ya mtu mmoja si tungefanya kamati ndogo, tumuongezee Sifuna watu wawili watatu Wale watasoma mkataba na yeye.
waende wakamshawishi. Naam.
Raila Odinga akawauliza inachukua watu wangapi kusoma mkataba? Mkimaliza ku draft peeni Sifuna atatuambia kama iko sawa. Akapiga mkono kwenye meza hivi, mkutano ukaisha. Haya, tukarudi Nairobi baada ya Busia. Wiki limepita, jamaa wamenyamaza tu. Nauliza, ala, ile kitu iko tayari? Bado. Wiki mbili, wiki tatu. Siku ya kusainisha mkataba, tumeketi sisi wana ODM katika room moja pale KICC, tunaona timu ya Ruto iko pale Berur hapo across, wamekaa hapo wanangojea nini? Mkataba uletwe tusainishe.
Yes.
Wale experts wakaingia pale na malaptop yao. Kikosi kizima cha ODM kimekaa hapa Central Committee. Wakawekwa TV kama ile ambayo iko pale, wakaweka laptop, wakaanza kuproject ile mkataba. Haikufika page 2, baba akawauliza hii ni gani? Is this the one? Hii ndio ile tulisema bufaje? Akageuka akauliza Sifuna, uliona huu mkataba? Nikamwambia mbele ya Mwenyezi Mungu baba, leo ndo siku ya kwanza hawa jamaa wananionyesha hii kitu, naiona na wewe pia. Mkutano ukasimamishwa pale, nikatumwa kwenye ofisi yangu. Wale ambao wanajua ofisi ya kaunti ya Nairobi ya Senate iko KICC third floor. Tukaenda pale na kina Profesa Anyang' Nyong'o, tuliandika huu mkataba MOU ambaye ilikuwa 10 point agenda ambayo iliisha tarehe 7 mwezi wa 3.
Naam.
Niliuandika mimi mwenyewe fresh from the beginning.
Okay, Mheshimiwa Sifuna, kuna wale ambao wanahisi na labda hili unaweza ukatusaidia kwamba kulikuwa na 10 point agenda na wale ambao ni labda wandani wa Rais William Ruto na baadhi ya wanalinda ground wanahisi kwamba you're being too hard and too unfair, wakati ambapo unaonekana kudismiss kwamba hakuna kitu chochote kimefanywa.
Naam.
Kwa mfano, wanasema kwamba swala zima la fidia sasa hivi tunajua tume ambayo inashughulika na haki za kibinadamu imekuwa ikishughulikia malalamishi kutoka kwa Wakenya and we are talking about 2 billion shillings kama sijakosea. Wanazungumzia vile vile swala la kulikuwa na swala la vijana na empowerment kama sijakosea. Utawasikia wakisema eti Nyota, sijui kuna gani, kuna mambo mengine kama hayo. Out of the 10 point agenda, and I want you to be honest, Unadhani kwamba kiasilimia labda, and try and be honest, najua huko upande huu mwingine, lakini kiasilimia out of
Nishike Biblia.
Imetosha kwa
Usiniambie niwe honest, manake mimi Wakenya wananijua safari yangu ya huduma kwa jamii, public life.
Naam.
Mimi ni mtu wa kusema ukweli. Na hata shetani akifanya kitu kizuri utamwambia amefanya kitu kizuri.
Okay.
Sisi wana ODM nilikuwa nimekufikishia wakati ambapo nilikuambia mimi ndio ni mwenye kuandika huo mkataba. Ukikutana leo na Chinua Achebe mwenye kuandika Things Fall Apart, utamuuliza maswali kuhusu hiyo kitabu ama umwambie wewe ndio unajua kumshinda? Ati hapo ulimaanisha nini?
Hapana, of course. Of course no.
My friend, huwezi kuniuliza maswali kuhusu mkataba ambao niliuandika mimi mwenyewe. Na iwapo umetekelezwa, mwenye kuuandika atajua.
Okay.
Sasa mwandishi yuko hapa.
Sasa mwandishi yuko hapa.
Tuambie.
Mwandishi yuko hapa.
Tuende kazi.
Ule mkataba ambao tuliweka, nataka niwape background kwa sababu lazima kieleweke ndugu yangu.
Yes.
Hawa ndugu zetu wa UDA hawakuwa na nia yoyote ya kutekeleza jambo lolote kwenye mkataba.
Okay.
Na nitakupa reasons kwa nini.
Atupe sababu.
Wao walitaka kitu ambacho wanaweza kusema ati sasa tumeungana. Nilianza kwenye mkataba huo kwa kusema huu mkataba si muungano wa kisiasa. Niliandika hapo ndani.
Aha. Nakumbuka ukisoma.
Kwa nini niliandika? Kwa nini niliandika hapo?
Tuambie wewe ni wakili.
Kwa sababu nilijua hawa wakora kazi yao si kuimplement MOU, kazi yao ni kwenda kuuza propaganda kusema kwamba tumekubaliana kwamba vyama hivi viwili viwe kitu kimoja.
Okay.